Tanzania kila kitu. Mitume na manabii nguvu kubwa, nguvu kubwa.
Hii sauti itakayozungumzwa na kiongozi wetu leo hapa itakuwa imebeba hao wote kwamba ni nini Mungu anazungumza, nini mategemeo ya Mungu kwa ardhi ya Tanzania tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu.
Yale yote yanayoendelea, sisi tumlilie Mungu. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sisi tumeitwa kwa jina la Mungu. Kwa hiyo kama tumeitwa kwa jina lake, tusimame kwenye nafasi zetu, tuomboleze. Inasema wanawake waombolezaji, sisi ndio wanawake waombolezaji.
Kinachohitajika tufanye, tusiwalazimishe viongozi kufanya kazi nyingine tofauti na tuliowatuma kufanya. Maaskari wamepewa silaha mikononi na sisi ndio waajiri wao kama wananchi. Zile silaha wasizitumie tena sisi kuturudisha nyuma, hapana. Imani zetu zituonyeshe ukweli ulipo, tusimame vizuri, tuwasaidie kazi, amani izidi kutembea.
Asipokuwepo mtu wa kunyosha mstari, wananchi wataenda kwenye uchaguzi wakiwa hawajui lipi ni lipi. So nyakati kama hizi hata waganga wa kienyeji wanabashiri, waaguzi wanabashiri, manabii pia wanabashiri.
Mimi ni Bishop Balozi Daktari Willy K. Akio, ni askofu mkuu wa makanisa ya Bethel Calvary Church Tanzania. Okay, sawa. Sisi hapa ni umoja wa makanisa ya kitume na kinabii hapa Tanzania. Tumekutana hapa ikiwa ni mkutano wetu mkuu, na katika mkutano huu mkuu pia tulikusudia mambo kadhaa kwa ajili ya taifa letu ambayo Mheshimiwa Rais wa umoja atayazungumza, hasa kwa sababu ya hali ya nchi yetu. Tuko kwenye uchaguzi, kipindi ambacho lazima sauti ya Mungu isikike, na ili sauti ya Mungu isikike inazungumza nini? Lazima itumie watumishi wa Mungu walioko kwenye ardhi ya Tanzania. Tunaamini mitume na manabii wa Tanzania ndio hawa walioko hapa. Kwa hivyo hii sauti inakwenda kuzungumza hapa leo ni sauti itakayokuwa imebeba ujumla wa mitume na manabii kwa umoja wao, wakiwepo wazee, walezi wote. Hii sauti itakayozungumzwa na kiongozi wetu leo hapa itakuwa imebeba hao wote kwamba ni nini Mungu anazungumza, nini mategemeo ya Mungu kwa ardhi ya Tanzania tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu. Mimi ningetaka kuwakaribisha ambao watatangulia kuzungumza kiufupi sana tu ili kusudi kumkaribisha kiongozi wetu wa kitaifa. Kwa hivyo ningemkaribisha mwenyekiti wa kina mama kitaifa pia azungumze ili kusudi kina mama wa Tanzania hii, mitume na manabii wasikie uelekeo wa chombo hiki na hasa mitume na manabii wanazungumza nini. Mama Tupilike.
Asante sana kwa majina yangu ninaitwa Dr. Tupilike Hansi. Ninapatikana kwenye huduma ya Gilgal Church. Mimi ni mwanzilishi, tuko pale Kigamboni. Lakini naomba niseme tu kwa ajili ya mkutano ambao tumekutana kwa siku tatu hapa Dodoma. Tuliguswa sana, tumekuja kukutana ili kuweza kuomba kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya vitu vyote vinavyoendelea. Kwa hiyo tumesimama kama manabii. Mimi nasimama kama mwanamke. Nataka niongee na mwanamke mwenzangu ambaye unanitazama kwa muda huu, mwanamke mtumishi au muumini wa kanisa mbalimbali. Ninaomba kwamba wanawake tusinyamaze. Wanawake tunatakiwa tupaze sauti, kwa sababu nchi yetu isipokuwa na amani, wanaoathirika sana ni wanawake na watoto. Kwa hiyo sisi kama wanawake tubebe taifa hili kwa machozi mazito. Watumishi tulie kwa machozi mazito, tusiangalie yale yote yanayoendelea. Sisi tumlilie Mungu. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sisi tumeitwa kwa jina la Mungu. Kwa hiyo kama tumeitwa kwa jina lake, tusimame kwenye nafasi zetu, tuomboleze. Inasema wanawake waombolezaji, sisi ndio wanawake waombolezaji. Tutakapoomboleza sisi kumlilia Mungu, taifa litakuwa na amani na uchaguzi wetu utakwenda vizuri na tutapata kiongozi mzuri Mungu aliyemkusudia, sio uliyomkusudia wewe. Mungu aliyemchagua, aliyemleta ndio huyu atakayesimamishwa. Naomba wanawake tusimame kama wanawake kwenye nafasi zetu. Twendeni tulibebe taifa letu, tunaamini kabisa ushindi upo.
Naam. Mimi naitwa Bishop Daktari Daniel Ouma, kiongozi na muasisi wa makanisa ya New Life Gospel Community, makao yetu makuu yakiwa Musoma kule Mara.
Langu litakuwa fupi, hasa zaidi ya yote nikitamani tu kuzungumzia wajibu wangu na wajibu wa kila mmoja Mtanzania katika kutetea nchi yetu. Utetezi wa nchi sio jukumu la serikali au jukumu la polisi au jukumu la askari. Utetezi wa nchi ni jukumu la raia, na mimi kama raia nadhani mimi ni raia ambaye atabeba sifa ya uzalendo kama yeyote anayesikiliza. Tunasimama katika kutetea nchi yetu kwa ajili ya amani ambayo tumeipata ikiwepo na tuiendeleze. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, hata ninyi nyuma ya kamera mmeajiriwa na Mungu. Mwajiri wa kila mmoja duniani, hata wanaotawala nchi, huwa ni Mungu. Na wakishaajiriwa na Mungu, sisi ni kina nani tuzuie ajira ambazo zimetokana na Mungu? Kwa maana gani? Hata hao tunaowahitaji watawala watakaokuja ambao Mungu amewaandaa, wakishasimama mbele yetu, sisi kazi yetu ni kumshukuru Mungu na kusema asante kwa kuajiri uliowachagua watakaotufaa kwa kipindi ambacho Mungu mwenyewe ameamua. Mimi sina mengi ya kusema, na waasa wa Tanzania wote tujitokeze katika uchaguzi, tufanye kinachohitajika, tufanye, tusiwalazimishe viongozi kufanya kazi nyingine tofauti na tuliowatuma kufanya. Maaskari wamepewa silaha mikononi na sisi ndio waajiri wao kama wananchi. Zile silaha wasizitumie tena sisi kuturudisha nyuma, hapana. Imani zetu zituonyeshe ukweli ulipo, tusimame vizuri, tuwasaidie kazi, amani izidi kutembea. Sina mengi sana. Mungu na awabariki wote wa Tanzania, na tumuone Mungu akitupatia viongozi wazuri kama tulivyokwisha kutoka katika majira yaliyopita.
Asante sana. Naitwa Nabii Joshua Ala Mwantiala, ni rais wa Umoja wa Makanisa ya Kitume na Kinabii nchini Tanzania. Kuna jambo limetuleta Dodoma. Jambo hili limebeba maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania kwa kizazi hiki na kile vile vinavyokuja, kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi ambao ni uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Sisi tumepewa heshima na Mungu katika umoja wetu wa madhehebu. Heshima tuliyopewa ni kuongoza Watanzania wenzetu kiroho kwa imani zetu. Umoja wetu una makanisa zaidi au madhehebu zaidi ya 220 na tuna matawi zaidi ya 15,000 ya makanisa ya mahali pamoja. Kwa kusema hivyo, namaanisha tuna mamilioni ya waumini walioko nyuma yetu. Na leo tumekusanyika madhehebu hayo yote hapa Dodoma siku ya tatu leo. Tumeona kwamba tumeaminiwa kuwaongoza Watanzania ambao pia ndio wapiga kura. Tukinyamaza nchi yetu inapokwenda kwenye uchaguzi, tutakuwa hatujatimiza wajibu wetu. Na izingatiwe kwamba hatuko hapa kufanya siasa au kampeni, lakini ni watu ambao tumekataa moja kwa moja kupuuza maendeleo na jitihada ambazo serikali zilizotangulia zimefanya ya kutuweka Watanzania kuwa wamoja katika mshikamano, amani na furaha inayotawala sasa nchini. Tumesimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya waasisi wa nchi yetu, namna Mungu alivyoongoza kulipatia taifa letu uhuru bila kumwaga damu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya waliofuata baada yao, serikali ile ya pili mpaka hii ya awamu ya sita. Nchi yetu bado imekuwa ni kinara cha amani barani Afrika, Hata kama ilitumia rasilimali nyingi kutafuta uhuru wa nchi nyingi hapa Afrika, lakini bado hatujabaki nyuma kwenye maendeleo. Ni wazi kwamba viongozi hawa Mungu amewatumia kuendeleza taifa letu na kulinda rasilimali za nchi yetu. Kwa kuwa tunakwenda kwenye uchaguzi, tuna jambo la kumwambia Mungu na jambo la kuambia Watanzania. Tunalomwambia Mungu ni hili kwamba asante kwa kutupatia Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa namna ya ajabu kabisa tulikuwa na msiba mzito, lakini bado Mungu alimpa nguvu ya kusimamia maono ya Tanzania, kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatimaye leo tunaelekea uchaguzi tukiwa tuna ushuhuda wa maendeleo makubwa sana yaliyofanyika ya miradi mikubwa kabisa isiyofikirika ambayo nchi nyingi Afrika zitachukua miaka mingi sana kufikia miradi tuliyofikia kwa utekelezaji wa serikali iliyopita. Tunamshukuru Mungu, lakini tunaishukuru serikali. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Vyama vimetoa wagombea wao na kila mmoja ana sera zake, atakuja kujieleza kwa watu wetu wa Tanzania. Tunawaomba Watanzania wajue kitu kimoja: kura iliamuliwa na Mungu. Wajitokeze wakapige kura kumchagua mtu ambaye ndani ya moyo wako unashuhudiwa kwamba ni mtu sahihi kukuongoza kwa miaka 5 ijayo. Na baada ya hapo, atakayeshinda uchaguzi tuseme Mungu ametupatia kiongozi, kwa sababu katiba yetu imeweka sheria za uchaguzi na msingi wa uchaguzi zetu. Watu wasikubali hata kidogo kuingia kwenye vishawishi vya kuvuruga amani ya nchi yetu. Tukishafanya uchaguzi, mshindi ametangazwa, tusilazimishe hata ambao hatukupata kura za kutosha kusema watu sasa waingie kumwaga damu ili labda damu zao zitupe madaraka. Hilo jambo kama viongozi wa kiroho tunalikataa kata kata, watu wasikubali kuliunga mkono. La mwisho, zimetokea tabiri nyingi sana kipindi hiki cha uchaguzi. Asipokuwepo mtu wa kunyosha mstari, wananchi wataenda kwenye uchaguzi wakiwa hawajui lipi ni lipi. So nyakati kama hizi hata waganga wa kienyeji wanabashiri, waaguzi wanabashiri, manabii pia wanabashiri. Sisi kama mitume na manabii tuliopewa heshima kwenye taifa hili tunanyoosha mstari kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 utamalizika kwa amani, na baada ya uchaguzi watu wakafanye kazi ya kujenga nchi yetu. Rai yangu kwa viongozi tuliowapa dhamana kusimamia mchakato wa uchaguzi, watende haki. Hilo tu ndio la yetu na sio ombi letu kwenu. Tuna jukumu la kuwaambia kama wananchi wa Tanzania, simamieni haki wakati wa uchaguzi. Aliyeshinda atangazwe mshindi, aliyeshindwa akajipange Miaka 5 ijayo. Mungu abariki. Saruti Tanzania.
Amen.
Amani ya Tanzania ndio kila kitu. Mitume na manabii nguvu kubwa, nguvu kubwa kila mahali. Amani ya Tanzania ndio kila kitu. Thank you.